WilberOttichilo Care ni mpango unahusiana na hali ya kina mama ambao wale ambao wanakuwa na wajawazito, na inaangazia kwamba akina mama wakiwa wajawazito, ile utafiti umeonyesha kwamba hapa Vihiga tulikuwa napoteza hao kwa wingi sana wakati wanakuwa na hiyo ujauzito mzito wakati wa kuzaa, kwa vile wengi hawakuwa wanaenda kwa kliniki kuangaliwa, wakipata mimba tu wanakaa wanangoja mpaka siku ile ya kuzaa. So nilikuja na hii mpango ambao kwa Kiingereza inaitwa maternal care ama reproductive health care, ili kuhakikishe kwamba akina mama wote, kila mama wote ambao anapata mimba tunamwandikisha kwa hii program, alafu sasa anawa kwamba lazima ataangaziwa aende kwa clinic vile inatakikana kuanzia wakati anapata mimba mpaka wakati anazaa. Na hiyo inahakikisha kwamba wakati wa mama ako tayari kwenda kuzaa, anaenda hospitali na anazalia pale kwa hospitali, na kuhakikisha kwamba atakuwa na mazingira yale natakikana, atakuwa na yale vifaa vinatakikana. Na tangu tuanze hiyo mpango miaka 2 iliyopita, ile vifo vinatokana na kina mama wakati wanazaa imepungua sana kutoka 70% to almost now 30%, hata watoto. So na hiyo mpango iko na program ambao iko na incentive kidogo. Tulisema wakati kila mama, wakati wote mama akienda kwa hospitali kupimwa, anapatiwa shilingi 1,000, na hiyo ni shilingi ya kusaidia yeye kwa nauli na kwa kununua vitu vifaa na matunda and so on. Na hiyo ni kitu ambayo imekuwa ya muhimu sana kama an incentive. So tangu tuanze hiyo program tuko na kina mama zaidi ya 5,000 ambao wamepitia kwa hiyo program, na tuliona kwamba sasa imekuwa very popular program, na ndio tukasema kwamba tuweke sheria ambayo sasa itahakikisha kwamba hii program inaendelea milele bila kusimama wakati nitakuwa nimewacha uongozi.
Kwa hivyo wanaume Vihiga hawalali.
Well, wanafanya kazi ile vile wanatakikana.
Tuzungumzie maswala mengine. Najua kuna mambo mengi ambayo hatujayazungumzia, labda kwa haraka kidogo ili tuangazie mambo mengine.
Kwa haraka kidogo naweza sema kwa upande wa maji, apart from hiyo mradi mkubwa unafadhiliwa na serikali ya Ubelgiji, tumeanzisha miradi nyingi sana kwa kila county, sub county ya water supply programs ambao tayari tumezaa zingine tayari zimekamilika na imebaki tu kuzindua. Tumeweka boreholes nyingi, tumekarabati ile water springs, ile traditional water springs tumezifanya nyingi sana, na kwa hivyo naweza sema kwa jumla kwa usambazaji wa maji ama kupeana maji ambayo ni clean tunaendelea vizuri, na mipango ambayo iko, mpangilio wetu ni kwamba by 2022 more than 70 to 80% watu wa Vihiga watakuwa wanapata maji ambayo ile ni maji safi na ambayo ni maji ya mfereji. Kwa upande wa biashara, biashara ni kitu ya muhimu sana. Tumeweka ile fund inaitwa Trade and Enterprise Fund, mkopo ambao tumeweka pesa kama serikali, na hiyo pesa iko pale, wale wafanyakazi wafanya biashara hapa Vihiga, wale ambao wanataka kufanya biashara wanakuja pale, wanakuja wanatoa maombi yao na wanapatiwa mikopo kulingana na yale maombi yao na yale ambao watafanya. Mpaka wakati huu sasa tumeweka kwa hiyo fund 60 million na inaendelea vizuri sana. Hata mwezi huu tumepeana, mwezi uliopita tumepeana 25 million na sasa watu wamechukua kuanzia biashara. Kwa upande wa mazingira
Kabla tuzungumzie mazingira, pale pale katika masuala ya biashara, masuala ya ukusanyaji ushuru, sijui maeneo ya mipakani hali ikoje? Nakumbuka wakati fulani kule Maseno, baadhi ya wafanyabiashara kukiwa na masuala ya utata utata, malalamishi kutokana na serikali ya kaunti ya Kisumu na Vihiga.
Yeah. Yes.
Labda zungumzia hilo.
Hilo ni jambo nyeti sana na ni jambo ambalo siwezi kuzungumzia kwa vile bado tuko na ile mzozo, na tunatarajia kwamba wakati tutakuwa na IEBC ikiangalia maneno ya mipaka itashughulikia hiyo maneno, kwa vile tuko na hiyo problem pale Maseno na pia hapa Nyang'ori Kibaswa tuko na hiyo problem.
Mazingira?
Mazingira naweza sema kwamba pia tumepiga hatua kubwa kwa hii miaka 2-3 tumekuwa uongozini. Tumetoa miche mingi, miche zaidi ya 100,000 ambao tumepeana kwa mashule, kwa institutions kupanda ili tuimarishe mazingira yetu. Huko Maragoli Hills tumepanda miche zaidi ya milioni 50,000 huko Maragoli Hills ili tuhifadhi hiyo Maragoli Hills, kwa vile mito mingi inatoka kwa hiyo milima ya Maragoli Hills. Na wakati huu pia tunajenga ofisi kubwa huko na tunajenga nasari kubwa ambayo itakuwa ni ndio nasari ya miche ambayo tutakuwa tukiitumia tukipeana kwa wale watu ambao wanataka kupanda miti. Kwa upande wa Kaimosi Kibiri Forest tumepanga, tumehifadhi hiyo msitu na tumeingia mkataba na county government ya Kakamega, Kenya Wildlife Service na Kenya Forest Service. Tumekubaliana kwamba huyu msitu wote ya Kakamega Forest na Kibiri Forest tunataka tuweka ua, tunataka kufanya fencing. So fencing tunaanza mwaka huu na tutakuwa sisi zote tukichangia pesa ili tuhifadhi hii msitu. Ni msitu aina yake peke yake kwa Kenya mzima.
Watu wa Bunyore unakotoka, bila shaka wewe ni gavana Mnyore, hilo lieleweke vema. Bila shaka eneo hili lina jamii ndogo ambazo ni nne kama sijakosea, Tiriki, Maragoli, Terik, bila kusahau Wanyore, na vilevile kuna wale wawili watatu. Niliona katika manifesto ya gavana alikuwa amezungumzia mpaka Wahindi ambao wanaishi katika kaunti hii, ambao wanaishi katika kaunti hii.
Wahindi wako wengi, tuko na Wahindi hapa, tuko na Wasomali wengi hapa, tuko hapa Mbale, tuko na Wakikuyu hapa wengi sana wanakaa hapa.
Ukikwenda Kakamega, na hili labda linaweza likathibitishwa ama likose kuthibitishwa, kuna wale wanahisi kwamba gavana wa Kakamega amefanya kazi nzuri, lakini ameegemea zaidi nyumbani. Ukija Vihiga, the opposite seems to be true. Ukikwenda katika mitandao ya kijamii, kuna wale wanahisi kwamba eneo la Bunyore, Luanda and Emuhaya to be precise, ni maeneo ambayo kwa kiasi kikubwa hujaweza kuyaweka mpangoni sana katika masuala ya maendeleo. I asked your deputy governor like 2 or so years ago the same question. Kwa nini?
Mimi naweza kusema ukisoma manifesto yangu inasema kwamba nitaleta usawa kwa jamii zote ambao wanakaa Vihiga. Hilo ndio lengo langu, usawa. Na wakati huu wa miaka 3 nimekuwa uongozini, nimehakikisha kwamba miradi inachakuliwa kulingana na vile watu walisema kwa kila sub county ama kwa kila ward. Kwa hivyo naweza sema kwamba kwa miaka hii 3 ukiangalia, tukikaa na wewe na tuangalie miradi baada ya miradi kwa kila ward, na niko na kitabu moja hapa nitakupatia, utaona kwamba tumefanya miradi ya maendeleo kwa kila ward. Kwa hivyo tumekuwa na equity ama usawa kwa county kwa jumla, na kuhakikisha kwamba usawa umethibitishwa ama umetendeka. Niliamua wakati MCS tulikuwa na msoso kidogo na tulikubaliana kwamba kwa kila ward ipatiwe milioni 20, na hiyo milioni 20 kila ward wenyewe wajiamulie ni miradi gani ambao wanataka kutekeleza. Baada ya kuamua hiyo miradi wanaleta kwa sisi kama county government, alafu tunazitekeleza. Kwa hivyo kila ward, 25 wards in VihigaCounty, kila mmoja ward hiyo inapata 20 million. Kwa hivyo sio ni usawa?
Zungumzia miradi yako mikuu, wazungu wanaita flagship projects, kwa kugusia tu na maeneo ambayo miradi hiyo inapatikana.
Yeah. Flagship project naweza sema kwamba kwa upande wa health tunajenga hospital plaza.
Hospital Plaza tumenaijenga, ijapokuwa wakati tulikuwa na hii matatizo ya pending bills ndio imesimama kidogo. Hiyo ni hospital plaza ambayo itakuwa na vitanda 250 na mahabara na maofisi tofauti tofauti. So kwa hivyo hiyo inaendelea.
Eneo bunge gani hili?
Hii ni eneo bunge hapa hapa la Vihiga.
Vihiga. Naam.
Yeah.
Mradi wa pili.
Mradi wa pili tumeanza maji. Maji nilikwambia kwamba hii mradi ambao unafanyika na serikali ya Ubelgiji. Iko Bunyore, Maseno. Hiyo itashughulikia Emuhaya na Luanda. Ya hapa Lunyerere itasambaza maji kwa Sabatia na Vihiga. Na ile ambayo iko Kaimosi itasambaza maji kwa eneo la Hamisi. Na tuko pia na water supplies ambazo tumeanza kwa kila sub county, tuko na project ambao ni flagship ya maji. So hiyo tunaendelea nayo. Na vitu vingine ambao nilikwambia kwa upande wa agriculture flagship project yetu ni hatchery, fish hatchery ambao tunajenga huko Mwitoko huko Emuhaya. Hiyo pia tayari tumeshamaliza na inaendelea.
Tukimaliza masuala hayo ya maendeleo ya ugatuzi, tuzungumzie mambo mengine. Unaweza ukasema kwamba mwananchi katika maeneo bunge haya yote matano katika kaunti ya Vihiga atarajie nini katika muda huu uliosalia? Na ni muda ambao tunaelekea katika siasa nyingi kweli kweli, siasa zitakuwa zimechacha kweli kweli. Ni kipi ambacho unaweza ukasema kwamba miaka miwili hii tunaruhusiwa kuweza kukuhukumu kwacho?
Kwa mwaka huu, miaka mbili hii imesalia, niko na mpango mingi ambao napanga Sabatia ili tuwe na wards ambazo zinaweza chukua wagonjwa wengi. Tunataka kuongeza hali ya vitanda kwa each one of them, tuwe na zaidi ya vitanda 30, na tujenge na mahabara pia. Pia kwa upande wa health tunajenga blood transfusion center. Tunataka tuwe na ile benki yetu ya damu. So hiyo inaendelea. Pia kwa upande wa health, kwa vile madawa ni kitu ambayo ni ya muhimu sana. Wakati wote tukipata madawa kutoka, inachukua muda kutoka Nairobi. Tunajenga ile store kubwa, drug store, ambao tutakuwa tukihifadhi madawa yetu ili tusiwe na ukosefu wa madawa wakati wote. So hiyo tumepanga itafanyika. Kwa upande wa education, tumepanga tutaendelea kujenga ECD zile zimesalia. Tunataka by tukimaliza 2022 tuwe tumejenga zaidi ya ECD classrooms zaidi ya 300. So hiyo tunapanga kuendelea nayo. Governors scholarship program tunataka tuimarisha. Kama pesa itaongezeka tutachukua watoto wengi. Na kwa upande wa vocational training centers tunataka kuimarisha hizo vocational training centers, tuweke vifaa, tuweke workshops na pia tuandike walimu ama instructor. Pia tunataka tuanza ile kitu inaitwa capitation kwa vocational training centers ili vijana wetu wakuje. Wakikuja pale tuna allocate certain amount of money kwa hawa ili kuhakikisha kwamba wanaendelea na masomo yao vizuri. Kwa upande wa agriculture tunapanga kujenga market kubwa ya biashara huko Cheptulu. Tunapanga tena kujenga market ingine ya biashara ya agriculture huko Esibuye. Pia tunapanga kuimarisha market ya Luanda. Tunataka tena kuijenga iwe kubwa kwa vile wale wateja pale na wafanyabiashara ni wengi. Kwa hivyo tutajenga market iwe na eneo kubwa. Pia tunapanga tutaendelea na kuongeza pesa kwa ile Trade and Enterprise Fund ili watu wengi wa access kwa loan ambao lazima warudishe. Pia kwa upande wa agriculture tumiko na mpango, tunataka kufanya experimentation Ya irrigation, unyunyizaji wa mimea ama irrigation agriculture. Tunashirikiana na World Bank na tunaanza project huko Emuhaya ambao tutafanya irrigation ya acreage karibu hekta 100 ya kupanda mboga na hii vyakula nakuwa haraka. So hiyo ni program ambao tumejipanga nayo tutafanya. Pia tunataka kuimarisha ile Mwitoko Fish Farm. Wakati huu tuko na hatchery, lakini sasa tunataka tuweke vidimbwi ama ponds zingine karibu 1,000 kama tunaweza, ili sasa tuanze kusalisha samaki sasa ambao tutakuwa tukiuza. Na tunataka pia kuanza shule training center pale, itakuwa training center ya wale watu wanataka kuhusika na ukulima wa samaki kwa Lake Region Development Authority.
Zungumzia uhusiano wako wewe na seneta wa kaunti ya Vihiga, mnafanya kazi kwa ukaribu wa kiasi gani?
Seneta wangu tunafanya kazi naye vizuri sana, na hasa wakati huu tumekuwa na malumbano kuhusu hii jambo la revenue, formula ya revenue allocation. Nafikiri tumefanya kazi naye vizuri na amejitokeza vizuri sana kwa bunge letu la Senate kwamba yeye amesimamia uhaki na kuhakikisha kwamba kaunti yote isipoteze pesa yote, kwa vile sisi tulikuwa napoteza 600 and 361 million, na yeye amesimama kidede kwamba lazima hii formula ibadilishwe ili tusipoteze pesa nyingi, na pia wengine nao wapate haki yao. So ile kitu tunataka ni usawa.
Swala hilo nalizungumzia kwa muda wa labda dakika kama moja hivi, lakini umewahi andaa mkutano kama rais wa kaunti na viongozi mbalimbali waliochaguliwa na kuteuliwa katika kaunti hii ya Vihiga, mkutano tu wa kuweza kuzungumza masuala mbalimbali?
Yes, yeah. Tuliandaa mkutano wa kwanza wakati nilikuwa nimechaguliwa. Tuliandaa huo mkutano Nairobi na tukawa na viongozi wote na tukazungumzia yale maendeleo vile nilikuwa nataka kuiweka kwa Integrated Development Plan. Na baadaye pia tumekuwa na mkutano wakati tumekuwa na hii COVID, hii janga, hii pandemic ya COVID. Tulikuwa na mkutano hapa Sosa na tukazungumzia na hawa viongozi vile ya kushughulika na hili janga na kuendelea mbele.